Kufikia tarehe 1 Julai 2017 ilikuwa na madai ya malimbikizo ya mishahara yenye jumla ya shilingi bilioni 127 milioni 605 128,872.81. Na malimbikizo haya ni kwa watumishi 82,111. Kati ya hao walimu ni 53,925 ambao walikuwa wanadai shilingi bilioni 53 milioni 940 514,677 na senti 23, ambayo ni sawa na asilimia 42.27 ya madai yote. Na wasiokuwa walimu walikuwa 28,186 ambao walikuwa wanadai jumla ya shilingi bilioni 73 milioni 664 614,195 na senti 58, ambayo ni sawa na asilimia 57.73 ya madai yote. Madai haya yalikuwa ya muda mrefu na mengine madai haya ni ya kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2017. Madai haya yalijumuisha mishahara ambayo isiyolipwa, tofauti ya mishahara kutokana na kukaimu na nyongeza za mishahara zilizotokana na kupandishwa vyeo na kuchelewa kurekebishiwa mishahara. Sasa kama nilivyosema, tulihakiki matokeo ya uhakiki. Kama nilivyosema, madai yote yalikuwa bilioni 128 milioni 605 128,872 na senti 81 kwa watumishi 82,111. Madai ya watumishi 27,389 kati ya hao 82,111 ambayo yana jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 393 976,807 na senti 23, ambayo ni sawa na asilimia 34 ya madai yote, yani zile bilioni 127.6 nilizosema. Kwa hiyo hizo bilioni 43 milioni 396 976,807 na senti 23 baada ya uhakiki yameonekana ni sahihi na yanastahili kulipwa bila marekebisho. Ndugu waandishi wa habari, madai yanayostahili kulipwa yanajumuisha shilingi bilioni 16.25 kwa walimu 15,919 na shilingi bilioni 27.15 kwa watumishi wasiokuwa walimu ambao jumla yao ni 11,470. Madai yote yaliyoonekana kuwa sahihi, na huu ndio ujumbe muhimu sana, madai yote ambayo yameonekana kuwa ni sahihi ya shilingi bilioni 43.39 yatalipwa pamoja na mshahara wa mwezi Februari 2018 na tutalipa kwa mkupuo mmoja. Malipo ya madai haya ambayo mengine yana zaidi ya miaka 10, majina ya walipwaji wote yatatangazwa kwenye magazeti kuanzia kesho tarehe 10 Februari 2018.